Kufika UK maisha ikakuwa ngumu mtoto wetu. Yaani saa hiyo kupata kazi huwezi pata kazi, huwezi enda kwa daktari. Hmm? We umekuja hapa kama visitor. Yaani nisi niliteseka. Yaani wale watu wanakuja tu hapa UK alafu unasikia tu ati alikuja tu straight na akapata kazi na akaendelea tu na maisha yake vizuri, atakuwa anakudanganya. Lazima mtu anapitianga changamoto kwa hii country. So even those ones who are coming, when you come and you find life is hard, don't pack your things and go back home. Vumilia, kwa sababu kila mtu alivumilia. And those people who are back home, msifikirienge tu ati mtu ukifika kama chusi, eh? Nikiruka tu story chusi tu sasa nimeleta kijana yangu, nikasema Mungu amenisaidia sasa, wacha nilete niishi na kijana yangu hapa hivi. Mtoto amefika tu, mtoto wa miaka 17 amemaliza mwezi moja, watu wanaanza kupika masimu, wewe sasa suko ng'ambo, sutuleteeko pesa, hmm? Bwana hata chana bwana, mimi hata sikukula, sunipeko pesa. Honestly, do you think there is a tree here that people just come and start plucking money? No, it's not like that. Ni ngumu kupata hiyo pesa. Hmm? Na mtoto hawezi kuja tu hivi atunafika hivi alafu mnafikiria tu ati si amefika. Yani immediately you get there you start getting money. No, it's not like that, my sisters and brothers. So by the way, ile nilikuwa nawaambia sasa, si mimi ndio huyo nimeenda nimepata kazi ile rongo na kweli, eh? Yaani unapata kazi na China ingine tu, yani ule mtu mwenye amefika hapa hivi ndio akisikia hii story anaweza kuambia ni nini naongea juu yake. Nimefika hapa hivi mimi karatasi sina na nataka nifanye kazi. Niliwacha watoto nyumbani, wanafaa wafanye nini? Wasome na wakule, eh? Mimi makaratasi nilikuwa nayo ya Holland na nimekataa kufanya kazi huko hivyo juu ya kitaji yao hii. Nimekuja hapa hivi like a visitor, which means I don't have any papers. Kiku chako tu hivi ufika hapa juu kuambiwe polisi wako hapo nje na kuambia you start going back down there. Unaweza enda hata upande mara hata tano kama unaangalianga tu kama polisi wameenda, kwa sababu wakikushika nakwambia watakurudisha hivyo hivyo vile uko. Hata kama ulikuwa na kinyasa hivyo ndio utarudi. Mimi nilikuwa naogopa, yaani nikikumbuka hizo siku kweli, Mungu ni wa ajabu. Mimi ningeona tu ule mtu tu ule mwenye amepepa hata faili na anatembea karibu na nyumba yangu, akinitaka kwa hiyo nyumba the whole day, and no one will knock at my house and open, I will not open that door. Hmm? Kwa sababu najua tu pengine kemea askari yoyote karibu na mimi, yani tusiwahi patana hivi na hivi. Hmm? Mimi Mungu amenilinda hii England. Nikionanga mtu akikuja hapa hivi ateseke one month alafu anasema mimi nataka kurudi kwetu. Mimi hata Kenya sikuwa nateseka hivi. Vumilia, hakuna kitu ya yenye nakuja tu hivi hivi. Hmm? Kila kitu lazima upitie changamoto. Na unajua kama uko na shida hapo mahali ndio sasa unakuanga, yani uko na imani. I used to pray and pray and pray. Na ile imani nilikuwa nayo, aki ninge move mountain. And I think because of that faith I had those days, that's why God was just making my things just go nywee. Hmm? I know I was scared and everything, but everything I tried just went smoothly because if I tell you I was praying. Hmm? Ndio, yani huwa anasema ukiwa na shida, hapo hivyo ndio mtu hujua Mungu. Lakini saa zile umesha Mungu ameshakubariki na ile kitu umepata, unaanza kufifia na si mzuri. All of us we do that, but I think si kitu mzuri. Sijui inakuanga aje, imani tu inaanza kurudi chini. Lakini wache niachie hapo leo. Tutaendelea tena kesho, niwaelezee niliendeleaje mpaka nikapata mtoto, hiyo maisha yote. Kesho tutaongelea hiyo mpaka nikapata makaratasi nikakuja nyumbani, tutaongea hiyo yote. Asanteni, mkuwe na usiku mwema na Mungu awabariki.